Usafirishaji haramu wa binadamu tunamaanisha kwamba ni kumsafirisha binadamu bila ridhaa yake, ukiwa na nia ovu kwa ajili ya kumtumia kupata faida. Kuna mambo mengi yanayoambatana na hilo suala, lakini kikubwa ni kwamba anapokuwa anasafiri hana ridhaa, au kama ana ridhaa, ana ridhaa ambayo inatokana na kutoelewa anakwenda kufanya nini. Kwa hiyo leo ni siku hiyo ambayo tunaadhimisha ili kupinga kitendo hicho ambacho ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kumsafirisha binadamu isivyo halali, na ni kosa kwa kimataifa pamoja na kitaifa, ni kosa la jinai. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ina matukio mengi ya usafirishaji wa binadamu kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, na kwenda huko mara nyingi wanakwenda kufanya kazi ambazo sio halali. Unakuta wanawekwa kwenye ukahaba, wanawekwa kwenye madanguro huko na mambo mengine. Lakini wengine wanakwenda kwa ajili ya kufanya kazi ambazo labda ni halali za nyumbani, lakini wanapata madhila ya kuvunjiwa haki zao za binadamu. Wengi wanafariki na wachache ambao wanakuwa hawajafariki wasi wanapata shida ambazo zinatweza utu wao. Na matukio yanaonekana kwamba kwa mfano kwa mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 kulikuwa na matukio kwa mfano Tanzania ambayo yalikuwa yameandikwa, ambayo tumeyapata sisi kwenye ripoti zetu ni matukio zaidi ya 100. Lakini kuna yale ambayo hayaandikwi, ambayo labda hayaweki kwenye taarifa. Lakini kwa mwaka 2020 21 tu kulikuwa kuna matukio 100 zaidi ya 160 ya Watanzania ambao kesi zao zimesikilizwa na wengine labda walirudishwa au wengine hawakurudishwa, lakini taarifa zao zimefika kwenye mamlaka husika. Takwimu pia zinaonyesha, hii tumeipata mpya sasa kwa mwaka 2020 21, kwamba Tanzania kumekuwa na usafirishaji haramu wa watu kuja katika miji mikubwa kwa ajili ya kuombaomba. Watu hao mara nyingi ni vijana na watoto kati ya miaka 12 mpaka miaka 17. Lakini pia watu hawa unakuta kuna watu wenye ulemavu pia wanasafirishwa kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya chanzo cha kipato cha hawa wanaowasafirisha. Na wakija huku wanawekwa mahali na kufanywa kama ombaomba. Sasa ni tatizo kubwa. Swala hili ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Na ni kosa kama nilivyosema kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapaswa kukemewa sana sana. Na mamlaka husika, naomba nitoe wito kwamba iendelee na jitihada ambazo inazifanya kwa ajili ya kukemea swala hili. Ni swala ambalo linasikitisha. Tunaweza tukadhibiti vizuri sana kwa ndani ya nchi, kwa sababu tuna mamlaka zinazohusiana na masuala ya usafirishaji ambazo zinaweza zikafanya kazi. Tuna polisi pia, tuna mahakama, tuna mamlaka zote zinazoweza kutusaidia kuzuia swala hili. Lakini pia kwa nje pia tuna wizara yetu ya mambo ya nje ambayo inaweza kudhibiti hili swala. Ni sisi kama watetezi binafsi nimeweza kutetea watu kadhaa wakarudishwa nchini kwa sababu walichukuliwa isivyo halali na wakaweza kupata namba zetu za LHRC wakatupigia na tukaweza kuwatetea mpaka wakarudishwa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo inawezekana. Watutumie pia sisi wanaharakati wa haki za binadamu, mamlaka zitutumie kwa sababu tuna uwezo pia wa kupambana na vitendo hivi kwa ushirikiano nao pia. Basi naomba niishie hapo. Kwa siku tunapoadhimisha siku hii, wewe kijana, natoa wito, kataa kusafirishwa isivyo halali, lakini na wewe unayesafirisha ujue kwamba hili ni kosa kubwa katika haki za binadamu.